Vivan.
Iye Mungu, sikia kilio cha walimu, wanaomba haki yao, wamesahauliwa. Mtaani wanateseka na ndoto zao zimezimwa. E Mungu, turehemu, walimu wapate haki yao. Walijitahidi kusoma kwa bidii na kwa juhudi, wakiwa na ndoto kuwasaidia vizazi vya kesho. Lakini e Mungu, mfumo umewakandamiza. Interview haikuwa sawa, waliona dhuluma na fedheha. Bahasha wazi, lugha mbaya, walisimangwa bila huruma. Wengine wakuitwa hata watoto wa maskini waliachwa. O Mungu, hurumia taifa letu, walimu wanalilia haki. Turudishe njia ya haki, maana mfumo unaumiza. Ee Mungu, sikia kilio cha walimu, wanaomba haki yao, wamesahauliwa. Mtaani wanateseka na ndoto zao zimezimwa. E Mungu, turehemu, walimu wapate haki yao. E Baba, tunaomba wape nguvu wanaotetea haki. Mama Maria Roma nane wanapaza sauti kwa kweli. BASATA, msitufungie wimbo huu wa kilio, mtupende tunaokosoa kama mpendavyo wanaosifu. Oh, watoto wa wakulima wanalia, ndoto zao zimefifia. Oh Mungu, fungua macho ya viongozi wetu, walimu waliojitoa kwa taaluma wasiate mtaani. Rudisha mfumo wa haki, ulete matumaini kwa wote. E Mungu, Mungu, sikia kilio cha walimu, wanaomba haki yao, wamesahauliwa. Mtaani wanateseka na ndoto zao zimezimwa. E Mungu, turehemu, walimu wapate haki yao. E Mungu, tunaomba rehema zako, walimu wetu wamelia vya kutosha. Wape tumaini jipya na nuru ya maisha. E Mungu, haki yao ipatikane sasa.
Vivan.
On the beat, Vivan, Vivan.
Nasikiliza, hamjasikia swali. Huyu ni mwandishi habari Mapunda kutokea Mwananchi. Anauliza kwamba tumeshawahi kutafuta platform yoyote ya serikali kusema kabla tujafika hapa. Swali lako kaka wangu ni zuri sana, nitalijibu kama ifuatavyo. Nina evidence hapa kadhaa, nafikiri kama mtakuwa nayo basi nitaweza kuwasikilizisha hii record ambayo tulimpigia Waziri Mkenda na kumwambia haya yote ambayo tumeyazungumza yote. Naomba nafikiri kama iko hapa. Hizi ni sauti ambazo tulimrekodi Profesa Mkenda tukimhoji. Sauti hatasikika vizuri, lakini tuliongea na Profesa Mkenda haya ambayo tumeyazungumza hapa bila kupunguza neno wala kuongeza neno. Yote tulimwambia, lakini alibaki na msimamo wake kama ambavyo alisema bungeni. Kwa hiyo hatukuona msaada wowote ambao tunaweza kuupata kwake, kwa sababu alitujibu kwa misimamo yake ambayo kimsingi alikuwa haina uhalisia wowote na mahitaji yetu sisi watoto wa maskini ambao hatuna ajira mtaani. Lakini pia tulimfikishia makamu waziri mkuu Dr. Biteko, akatujibu kwamba inafanyiwa kazi. Hivi mpaka leo hii hatujui itajibiwa lini, na hatukupata majibu ndani ya muda ambao tuliweka kumsubiria kwamba itafanyiwaje kazi. Badala yake walikuja tu na taarifa Ajira Portal kutupa taarifa tu na misimamo yao na kuona kwamba tunafanya upotoshaji, kitu ambacho sio sahihi. Tuna taarifa zote kamili ambazo tunazo. Kwa hiyo tulifika huko kote hatukupata msaada wowote. Lakini pia tunawashukuru wengine wote wa Tanzania, wanaharakati, lakini pia watu wengine mbalimbali ambao wameweza kutusemea. Ila tuweke wazi kwamba hatuko upande wote wa chama, sisi ni umoja wa walimu wote wasio na ajira Tanzania. Kwa hiyo tulifika hivyo sehemu husika na hatukupata majibu sahihi. Na ndio maana tumekuja kwa umma wa Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Rais itamfikia kwa urahisi zaidi. Inawezekana labda hajapewa taarifa hii na waziri wake, au hajapewa taarifa hii na hajui kinachoendelea, lakini kupitia hivi vyombo vya habari itafikisha ujumbe sehemu ambayo inastahili. Nafikiri nimekujibu vizuri kakangu Mapunda.
Naomba niongezee hapo. Swala hili pia, unajua vijana tumepatwa na mwamko sana baada ya mambo mbalimbali kujitokeza. Kwa hiyo baada ya kuandika hii makala, kuna watu ambao walikuwa wameshashindwa kuwa wavumilivu. Kuna hii makala ilitengenezwa kwa hatua ile ya kwanza kabisa. Tukawaomba wadau waweze kuisoma ili tuweze kufanyia marekebisho kidogo. Lakini kulingana na namna ambavyo waliona imejitosheleza na walihisi kwamba msemaji kwao hayupo, waliweza kutumia nafasi kila mmoja kwa kiongozi anayemjua akaforward ile makala jinsi ilivyo. Kwa viongozi mbalimbali tunaamini wamepata hizo makala na wapo ambao waliweza kujibu. Na hata viongozi wa dini pia tuliwatumia. Nadhani Mheshimiwa Askofu nani yule alitujibu kwamba amezipata makala karibuni, ametumiwa na watu zaidi ya 13. Hivyo anaona kuna sababu ya kuweza kumfikishia rais. Kwa hiyo hili swala si kwamba ni kwamba hatujafikisha katika mifumo rasmi, lakini kwa sababu ni kwamba hatujawa na msemaji wa kutusaidia bungeni mpaka uingie, manake kuna utaratibu wake. Na sisi tumeshasema ni wahanga na tunaishi katika familia duni. Hatuna pesa za kuanza kuendesha hivi vitu moja kwa moja vikafika mahali panapotakiwa. Lakini tunajua umma upo kwa ajili yetu, vyombo vya habari vipo kwa ajili ya raia, na ndio maana tukaona sehemu sahihi ya kuanzia baada ya kuwafikishia hawa kwa njia ya message, na wengine wameweza kutujibu. Hatujui watajibu lini, watatuambia lini, ila wanalifanyia kazi. Tumeona sasa tuje kwa waandishi wa habari, wao kama kisemeo wataweza kutusaidia sauti hii ifike kwa rais. Lakini pia naweza nikasema kwamba ombi letu kwa Rais Samia, popote ujumbe huu unapompata, ajue vijana tunalia. Vijana waathirika, walimu tunalia sana. Kwa hivyo tunatamani sana kabla ya uchaguzi walimu tuwe tumeajiriwa wote. Hiki ni kitu ambacho tunakitamani kwa sababu wazazi wetu huku nyuma, jamani, hawawezi tu kuongea, hawawezi, ila nafika hatua wamechoka. Sasa kama wamechoka, nini kifanyike? Ni kweli rais wetu anafanya vitu vingi vizuri na tumeona viongozi wetu wa kiserikali wakiwa wanamsifia, lakini tunachojua katika ubinadamu, mtu aliyeumbwa binadamu, hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu, kuna kukosea. Tusione shida kuzungumza kwamba bwana, hapa sasa, hapa tungefanya hivi. Hata washauri baba yetu Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, popote pale alipo, tunaamini ni mshauri mzuri sana aliyebaki kwenye taifa letu. Aliangalia hili na akae na mama yetu, afanye namna nzuri zaidi ya kufanya, kwa sababu alijitahidi sana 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 kuwezesha kutoa ajira nyingi kwa mkupuo kwa kipindi chake chote. Alikuwa na mapungufu yake mengi, lakini katika hili alilizingatia. Ajira kwa vijana ni tunu ya taifa ya kwake ambayo anastahili kuipata. Anapokosa kijana kupata ajira, manake umemnyima kula. Hawezi, anapata wapi kula ikiwa amekosa ajira? Yaani anakosa pesa kwa ajili ya kujitafutia kula. Maisha mtaani yamekuwa ni changamoto. Mheshimiwa mstaafu Rais Kikwete, ombi ombi, imefika mahali tunakumbuka hata ile Uongozi wako tunaukumbuka vibaya, tumekuwa tukikusema sana kwenye magrupu yetu. Tusaidie hii sauti imfikie Samia, imfikie, uzungumze naye. Yule ni rais wetu, ni mama yetu, ni baba yetu, ana sababu ya kubadilisha, na yeye ndo msemaji wa mwisho, mtoaji maamuzi. Tunatamani kabla ya uchaguzi, ajira kwa watu 2015 mpaka 2023 wawe wameshapata ajira bila mfumo wa usaili. Kama mnahitaji kuendeleza usaili, waandaeni watu kisaikolojia, sio kwa sisi mnaotushtukiza. Mlikoiga hawafanyi mshitukizo kama mnavyotufanyia sisi. Tuna haki ya kupata ajira bila usaili kwa sababu wapo ambao wameshapata ajira bila usaili. Tumemaliza nao mwaka mmoja, tumefanya nao kozi moja, lakini pia hata umri unaenda kwa sasa miaka 10. Imagine mtu aliyemaliza chuo mwaka 2015 akiwa na miaka 35, leo hii ana miaka 45. Unamchukua tena kwenye usaili, una nia ya kumpa ajira au kumnyima? Na kama unamnyima, akusemee vipi wewe serikali? Azungumze nini? Inafika hatua vijana tunajikuta tunaona sasa tuna chuki ambayo haina msingi, haina maana. Uvumilivu wetu, staa yetu, busara yetu, uzalendo wetu muuzingatie, mtusaidie, mtusaidie, mtusaidie. Tunahitaji kujikwamua, ziko familia nyuma zinatuhitaji tuwasaidie, na tumeshindwa mpaka sasa kwa sababu hatuna namna. Asante.
Sawa, nafikiri kwa kumaliza, ndugu waandishi wa habari, kuna database ambayo sikuitoa hapa. Naomba niwaoneshe hadharani ili tuone kwamba tunachokisema tunasema kitu ambacho kipo, kimetukuta na kinatuumiza. Naomba tuweze kuzoom hapa kwenye hii nakala yetu hii hapa. Hawa ni watu ambao wako selected. Mtihani ulikuwa una maswali 25. Kila swali lilikuwa na max 4. Ukihesabu 4 hauwezi kufika kwenye 74. Hapo haiwezekani. Lazima utafika kwenye 72, utafika ngapi? 76. Sasa wako selected hao 74 wametoka wapi hapa? Hebu tuwaone hapa. Hebu angalieni. Hawa, huyu 74 yuko selected. Hii ukihesabu 4 inafikaje kwenye 74? Wakati ilibidi ije 72, ikitoka 72 ukiongeza 4 inakuja ngapi? Ndugu waandishi habari, inakuja 76. Sasa huyu 74 wametoka wapi hapa? Alafu unatuambia kwamba unataka kupata elimu bora. Kwa hii hawa hii 74 wametoka wapi? Naomba tusome vizuri ili Watanzania wote waone, wajue tunachokisema.
Swali moja lina alama 4.
Swali moja na alama 4 unapataje hii? Hii unapataje? Ndugu zangu, inaumiza. Imefika stage tumesema tumechoka. Yaani umefika stage kwamba hivi jamani, liwalo na liwe.
Tumesahau pia mtihani haukuwa sadifu ndani. Maswali ndani mengine yalikuwa yamekosewa, mengine swali halina majibu kabisa. Swali lililokosewa unauliza, kuna venyu ambazo ziliulizwa swali unakuta jibu ndo limekosewa lakini ndo jibu. Wamejaribu kuuliza venyu zingine wamepewa masahihisho kwa maana ya kurekebishiwa lile swali, na baada ya kurekebishiwa jibu limepatikana. Venyu nyingine na mikoa mingine wanasema walipoulizwa lile swali wameambiwa kwamba huo ndo mtihani. Sasa kwenye kulisahisha hilo swali wametumia njia ipi? Wametoa marks free kwa sababu wapo ambao wamepewa marekebisho kwenye lile swali na wakaliona jibu, wapo ambao hawajapewa marekebisho na hawajaliona jibu. Ni njia ipi imetumika kusahisha lile swali? Lakini pia yako maswali ambayo kadhaa yalikuwa hayana majibu kabisa, hauelewi jibu ni lipi. Na kwa kawaida kwenye utunzi wa mtihani huo huwa inatokea kwamba kama A sio jibu, B sio jibu, C sio jibu, basi D watakwambia yote si majibu. Basi wewe katika akili yako utajua hili jibu la yote sio majibu ndo nini? Ndo jibu. Lakini hakuna majibu ya namna hiyo. Kimsingi ni kwamba kuna baadhi ya maswali hatujui wametumia mbinu ipi kusahisha kwa sababu hayana majibu. Lakini pia na mitihani yenyewe ndani hayana uhalisia. Kwa mfano somo la jiografia, somo la geography tumelifanya ndani pale pale nje, pamoja na kwamba halijaandikwa sio jiografia, watu wamehoji kwamba mbona hili somo juu halijaandikwa geography, nini ambacho kipo? Wanakwambia huu ndo mtihani. Unafunua mtihani ndani unakuta hakuna swali la geography linalohusu hata hili moja, halipo. Isipokuwa tu kuna maswali mengine ambayo hata mwandishi wa habari nikimpa, kama aliweza kupita sehemu fulani, anaweza akajibu na akafanikiwa.
Kwa kimsingi ni kwamba mitihani ilikuwa haina uhalisia kabisa. Watafute mbinu bora kama wanaona kwamba ni sahihi, lakini njia ambayo wameitumia kwetu sisi sio ya kupatikana kwa mwalimu bora. Otherwise kama kuna watu wameshawaandaa kwa ajili ya kuweza kuwafanyia, manake sisi wengine tumekuwa tumepoteza muda. Kwa tunaomba hili, hatuisemei serikali vibaya, tunaishauri kwa sababu sisi ndo waathirika na wahanga, na hatutamani vijana wafike sehemu mbaya, kwa sababu sisi ndio taifa la nguvu kazi. Hayo tu.
Asanteni jamani, lakini pia huu ni mwanzo. Tunasubiria majibu ya serikali itachukua uamuzi gani kupitia hii press, alafu tutarudi tena. Asanteni na bye bye.